Ninaitwa Dr. Chris Mauki, hapa mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano. Naomba nikupe topic ambayo straight inakwenda katika mahusiano pamoja na ndoa, na baadaye nitakupa habari njema nyingine. Kumpenda pasipo mambo haya manne mtafeli. Namaanisha nini? Ukifikiri unampenda na mkakosa mambo haya manne, utafeli. Unafikiri unampenda mpenzi wako na hivi vitu vinne vimepungua kwenu, hamna hivi vitu vinne, naomba nikwambie mnaweza mkafeli, mnaweza mkapungukiwa, mnaweza mkawa mnagombana. Sisemi kwamba mnaweza mkaachana, lakini vile vile huko mbele ya safari mnaweza mkashindwana. Watu wengi wanafikiri kuwa na mapenzi na kuwa na upendo na kuwa na pendo ndio alfa na omega. Ukishakuwa na upendo biashara imekwisha. Naomba nikwambie you're wrong. You are wrong. Unakosa, unakosea. Kuna vitu ambavyo ni vizuri uwe navyo nje ya upendo, au uchanganye hivi vitu pamoja na upendo wako, na sio upendo peke yake utakusaidia. Kumpenda tu huyo mtu pasipokuwa na vitu hivi vinne mtafeli. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwa nalo ni understanding, kuwa mwelewa. Kuwa mwelewa. Anapokuambia nilichelewa kufika, kuwa mwelewa. Anapokuambia nimekwama sehemu nitachelewa kurudi, kuwa mwelewa. Anapokuambia ninaomba unisamehe, kuwa mwelewa. Anapokuambia ninafikiri nitashindwa kuja kukufuata, kuwa mwelewa. Anapokuambia nilikuwa mwenyewe, kuwa mwelewa. Sisemi kwamba nyakati zote usihoji, lakini usichimbe na kuchimba na kuchimba kumpruvia, kumwonyesha kwamba humwamini. Hapana, jifunze pia kuwa mwelewa. Na si kwako tu, hata upendo wako kwa watoto hautotimia kama wewe sio mwelewa. Elewa watoto wako, elewa hisia zao, waelewe, waelewe. Kuwa mtu mwelewa. Jambo la pili ambalo usipokuwa nalo na ukasema ni upendo tu nao utafeli ni knowledge, ufahamu. Knowledge. Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu ndoa? Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu mahusiano? Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu malezi? Au unasema mimi nawapenda watoto wangu. Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu malezi? Ni kwa kiasi gani unafahamu mambo yanayohusu ndoa na mahusiano na msamaha na vitu kama hivyo? Na jambo la tatu ni awareness. Awareness. Unamjua huyo mtu kwa kiasi gani? Unamfahamu huyo mtu? How are you aware? And how much are you aware na huyo mtu kwa kiasi gani? Unafahamu background zake? Unafahamu kwamba alilelewa na single parent na ndio maana ana behave alivyo? Unafahamu kwamba alinyanyasika alivyokuwa mdogo na ndio maana amekuwa mbishi kiasi hicho? Unafahamu kwamba alinyanyaswa na kutengwa na ndio maana muoga kiasi hicho? Unajua ni vitu gani ambavyo vilimsumbua alivyokuwa shuleni? Hivi are you aware na maisha yake kwamba background yake na determine jinsi alivyo leo? How wewe umempenda tu kwa sababu ni mzuri, ni kwa sababu ni mkaka ana hela, umemalizia hapo na hauko aware na background yake na maisha yake na historia yake, kwa sababu inaweza kuwa na mchango na vile alivyo leo. Na jambo la mwisho ni skills. Una ujuzi wa kiasi gani na mapenzi? Hivi una ujuzi wa kiasi gani na ndoa? Una ujuzi wa kiasi gani na tendo la ndoa? Unalijua tendo la ndoa, unajua clitoris iliko, unajua G-spot iliko, unajua labia majora, labia minora, unafahamu nerves zinazopita kule, unafahamu wanaume wanapenda nini katika tendo la ndoa sex, unafahamu wanawake wanapenda nini katika tendo la ndoa sex, unafahamu useme nini asubuhi kwa mwanamke na usiseme nini kwa mwanamke, unafahamu ni vitu gani ambavyo vinaweza kufanya mwanaume akaomba msamaha. Hivi una ujuzi au unaenda tu kijingajinga ukifikiri kwamba mapenzi ni kitu ambacho unakijua automatically? Sasa wewe unaenda tu kwa sababu na upendo, Mungu amenipa upendo sana, utafeli kwa sababu vitu hivi vinne hauvifahamu. Naomba nikwambie, kumpenda tu pasipo mambo haya manne utafeli. Wewe ni mzazi au wewe ni mlezi, kitabu changu cha malezi yenye tija sasa kinaweza kikapatikana mtaani kwako. Unaweza ukaletewa mkononi mwako, unaweza ukaletewa sebuleni kwako na ukakishika kwa mikono yako ukakabidhiwa. Malezi yenye Tija kinasambazwa na Tutume Worldwide. Unataka kukipata kitabu hichi, naomba nikupe namba za kuweza kupiga ili uweze kupata kitabu hichi kokote uliko Tanzania. Namba zinazoweza kupata na kukuletea kitabu hichi ni 0746 98 56 60. 0746 98 56 60. Namba nyingine 0746 44 55 44, 0746 44 55 44. Kinaletwa mkononi mwako na watu wa Tutume Worldwide kwa shilingi 15,000. Ni bei ya kitabu 15,000, alafu wanakufikishia bure kokote uliko, kata, wilaya, mkoa, tarafa, kijiji, hatuna tatizo, tunakufikia kwa sababu tunatamani uboreshe malezi yako kwa watoto wako. Naitwa Dr. Chris Mauki.